Washikadau wa elimu kaunti ya Trans Nzoia wanataka serikali kuwekeza zaidi kwenye somo la Kifaransa na lugha nyingine za kigeni. Kulingana na walimu hao, hatua hii itaongeza fursa ya kupata ajira baada ya kuhitimu.
Ndio baadhi ya wanafunzi wanaonyesha weledi wao katika lugha ya Kifaransa. Wanasema mtaala wa elimu umewanyima wanafunzi wa chekechea hadi gredi ya tatu fursa ya kujifunza lugha ya kigeni na kutaka mtaala huo kuangaziwa tena, kwani itawapa fursa wanafunzi kuwa na ujuzi wakiwa wachanga, kuongeza uwezekano wa kupata ajira watakapohitimu.
Serikali inafaa kuangazia zaidi somo la French, na kama ingekuwa vizuri tungeanza somo la French kuanzia shule hata ya chekechea.
I feel like the creators of the syllabus do not consider that kids are totally not aware of French, because now our Kenyan syllabus is starting from grade 4, 5, 6, 7. Now it's upon the school to be creative of what they are doing all the way from grade PP1 or maybe playgroup to grade 3 for these kids now to have a base to learn French.
Hali hii imechangia kuwepo kwa walimu wachache wa somo hilo nchini, hivyo wachache wanaopatikana wanatoa huduma zao kwa gharama ya juu, mzigo ambao shule nyingi zimeamua kujitenga nao na kulenga somo hilo.
Shule nyingi hazijakumbatia lugha hii ya French kwa sababu kwanza, na hilo ndio jambo ambalo inatupatia motisha zaidi, walimu wa French ni wachache sana, wanaongea French ni wachache sana.
I have a good number of friends who are not yet employed. The problem is mostly institutions, probably maybe because of not having the enough muscle to support. You know, French requires some good remuneration.
Aidha, kuna haja kwa wanafunzi kujifunza lugha tofauti za kigeni.
I am teaching French and I'm earning a living out of teaching French. And I teach several schools within Kitale town. So that means that we have a gap that needs to be filled. At least one teacher for a school in the subject.
Watu wengi pia wanaitwa sehemu mbalimbali hapa duniani kufanya utafsiri na kuwezesha watu waelewe yale yanayojiri katika dunia.
Wazazi sasa wanataka somo hilo kutokuwa katika shule za kibinafsi pekee, bali pia kueneza hadi vijijini kama njia mojawapo pia kuwanufaisha wanafunzi wengi.
Hata ukiona kuna mitaa zingine kama Kiambu, juzi kwa television, kijiji kisima, watu wote wanajifunza Kifrench kutoka kwa watoto wao mpaka wazazi. Sasa mradi kama huu tungependa hata hapa Kitale waeneze.
Wadau katika sekta ya elimu wanasema kwamba hatua hii inawapa fursa wanafunzi kujitayarisha katika soko ya kigeni watakapokamilisha elimu yao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.